Kama tulivyosema awali, miaka miwili iliyopita klabu ya Azam FC ilizindua. Kwanza itifaki lazima izingatiwe. Hapa tulipo tuna bosi wetu ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ambaye ni Abdulhamin Mudin Popat almaarufu. Leo amekuja kututembelea katika kuhakikisha kwamba hiki tunachokizindua basi kiwe katika mikono salama. Kule kuna Zaka za kazi ambaye ndio mkuu wetu wa idara ya habari ambaye information zote yeye ndio anahusika nazo. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba fans wa klabu ya Azam FC wanaweza kuwa, Waingereza wanasema uniformity, kuwa wanakuwa katika sura moja. Kwa maana tulizindua logo miaka miwili iliyopita, lakini baada ya logo sasa lazima bendera siku zote ibadilike, na bendera ndio kielelezo cha klabu. Kwa hiyo leo rasmi tumezindua bendera ya klabu ya Azam FC, ambayo hii bendera ilikuwa na logo mpya ambayo inaonyeshwa sisi tuko wapi, imeanzishwa klabu lini, na hili unaoliona haya na haya unaona hizi kala ni corporate color, wanasema Waingereza, ni kala za makampuni ya Bakhresa, ambao kuna kala ya goldi, kuna kala nyeupe, kuna kala ya blue na kuna kala nyekundu. Kwa hiyo kubwa zaidi ilikuwa ni kuzindua bendera yetu ambayo itatumika kuanzia leo katika makampuni, katika matawi yote ya Tanzania. Kwa hiyo bendera hii hapa, bendera unaona, ambayo ina mchanganyiko wa kala wote. Nadhani kama nilivyokuambieni, miaka miwili iliyopita tulizindua logo, lakini lazima wote tuwe na bendera moja. Kwa hiyo hii ndio bendera ambayo imepitishwa na klabu, na tumkaribishe CEO aweze kuongea mawili matatu ili kuzungumzia hili jambo leo limeenda kutokea, kwa sababu kila kitu kwenye klabu kikifanyika lazima mzee hapa big boss ndio aweze kuridhia kwamba kinachofanyika. Kwa hiyo linalofanyika hapa limepata baraka ya uongozi. Lengo ni kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC waweze wakiwa uwanjani wanakuwa wamependeza, na tuliwaahidi kwamba tunaleta bendera zile kubwa ambazo unaweza mtu wakawa mashabiki hata 100 wakiwa uwanjani wanazizungusha. Lakini kwa sasa tumeanzia bendera za baiskeli, tumeleta bendera za pikipiki, za matoyo, za kwenye gari, kwenye madaladala, kwenye mabasi na kwenye matawi. Lengo tu ni kuendana na slogan yetu. Slogan yetu ni timu bora, bidhaa bora, kuwafanya Watanzania wapende kitu kilichokuwa bora. Kwa nitumie fursa hii kumkaribisha CEO. Kabla CEO nitumie fursa hii kumkaribisha Zaka ili aongee aweze kumkaribisha CEO. Asanteni sana.
Azam FC,
Timu bora, bidhaa bora.
Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora.
Mengi yameshasemwa na meneja masoko, lakini kimsingi sasa tunakwenda kuwa watu wa aina moja wenye rangi zinazofanana zilizopangiliwa katika mpangilio mmoja. Je, bendera ya Azam FC imekuwepo au zimekuwepo kwa muda mrefu? Kila kundi limekuwa na bendera yake au kila tawi na bendera yake, na ni kwa sababu haikuwepo moja, haukuwepo muongozo wa bendera moja. Rangi walikuwa wakizingatia, lakini kila mtu katika sehemu yake anabuni anavyoweza yeye kuzipangilia rangi anavyotaka yeye, na mwisho wa siku inakuwa bendera. Lakini sasa itakuwa bendera rasmi kwamba hakuna haja tena ya kila mtu kubuni, imeshabuniwa, wewe ni kwenda kutafuta hii. Itapendeza sana kama mashabiki watanunua bendera, kwa sababu kwanza zitafanana, lakini material iliyotumika hapa ni material bora kuliko ambayo ungetengeneza mwenyewe mtaani. Hii ni kitambaa bora sana. Lakini kingine ni kwamba utakuwa unachangia mapato ya klabu na kuifanya klabu kuzidi kujiendesha kuwa na nguvu ya msuli ya kuweza kufanya chochote sokoni na kuimarisha timu yetu, kwa sababu klabu ikipata pesa inaimarisha timu na timu ndio furaha yetu. Asanteni sana. Karibu.
Salamu alaikum. Habari za mchana. Sitaki kuwachosha sana, mmekuwa hapa tangu asubuhi, lakini kama alivyotangulia kusema Tunga na Zaka, tumezindua leo bendera zetu. Kama mlivyokuwa mnajua, changamoto ya jezi sasa hivi imekuwa sio shida tena. Miaka mitatu minne nyuma Tulishawahi kupitia changamoto moja ya jezi msimu mmoja, tulienda na jezi ya msimu uliopita, lakini siku hizi tumekuwa tukijitahidi jezi hivi tunavyozungumza, jezi ya msimu ujao tayari na sample ishapitishwa na huko saizi tayari wameshapewa go ahead ya kuanza kuzitengeneza. Mungu akijalia, tukifika mwisho wa mwezi wa 4 au mwanzoni mwezi wa 5, jezi zitakuwa tayari kufika hapa Tanzania kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo swala la jezi huko tena tumeshapita. Kwa hiyo kwa changamoto nyingine, bendera tulikuwa tukiuliziwa sana, bendera bendera bendera, ndio kama hivi sasa. Bendera ndogo za baiskeli zipo, za pikipiki zipo, za mabasi zipo, na hizi kubwa za kwenye matawi zipo. Kwa hiyo kama alivyosema Zaka, mashabiki waendelee kutusapoti, zinapatikana, zinunulike, zinavonulika pia hicho kidogo kinachopatikana kinatuongezea tena kupata kina Kipre wengine na kina Akaminko wengine. Bila hivyo tutakuwa hatuwezi kuwapata kina Isandala wengine. Tutaishia na hao hao, miaka yao itaisha, tutarudi tena kule kule. Kwa sababu kama mnavyojua hivi vitu vinafanyika na wamiliki tu wenyewe. Lakini wamiliki wanaweza kutoa ikiwa nao wanaona kuna kitu kinaingia. Tumekuja uwanjani siku hizi viwanja vinajaa, kiwanja kinajaa. Tumekuja na utaratibu ule, lakini utaratibu sio wa maisha yote. Kama ilivyo mtoto mdogo unaanza kumzoesha akiwa mdogo aanze kula. Kwa hiyo na sisi tumefanya vile vile. Tumeanzisha utaratibu watu wawe na utamaduni wa kuja uwanjani. Wataenda wakija wakija, alafu tutarudi tena taratibu taratibu kidogo kidogo. Kiingilio kidogo kidogo. Kiingilio kilikuwa kinakuwa 3000, si ndio? Sasa hivi bure. Tutaenda tutaanza 500, mtu ataona nilishajizoesha kila mechi niende, 500 atalipa. Tutasogea tena 1000, tutasogea tena 2000, hivyo hivyo. Lakini tumefanya utaratibu ambao wa kuwazoesha watu kwanza wawe na utamaduni wa kuja. Ile itawaingia watu kwenye damu, watakuwa na mazoea hayo ya kuja uwanjani. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza. Zaka Tunga alishazungumza na Zaka. Nawashukuru sana kwa ujio wenu tangu asubuhi na kulipokea ili swala la kuwepo leo. Tunashukuru sana. Mimi pia nilikuwa nimechelewa pale mwanzo, sikuwepo, nimepata nafasi ya baadhi ya bado mlikuwepo, nimepata nafasi ya kuwasalimia. Tumekuwa tukionana tu kwenye mechi ya juu juu. Kwa hiyo nikasema sio busara, nimefika na bado mpo, alafu japo tusisalimiane kidogo. Kwa hiyo karibuni sana.
Tunashukuru sana, asanteni sana.